Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Wake na Samatta amesema yeye ni kocha pia, tunalifahamu hilo, ana ujuzi huo. Amezungumza kwa mtazamo wake yeye anachokiona, pengine sababu zitazungumzwa ni nyingi sana, watu wataongea vitu vingi sana, lakini yeye anakuambia sababu anaona Azizi na Dube ni changamoto ya namba. Tunafahamu Azizi anaitumikia namba 10, tunafahamu Dube anatumikia namba 6, Namba 9, Namba 9.
No, Dube. 9.
Lakini akimwangalia Dube anaiona namba 6 iko vizuri sana kwake, I mean kiungo, kuliko kuwa mshambuliaji halisi. Lakini akimwona Azizi anaiona pia namba 6 iko vizuri, I mean Dube anamuona namba 10 iko vizuri kwake kuliko namba 9. Lakini akimwangalia Azizi namba 6 anaiona iko vizuri kwake kuliko namba 10 ambayo mwalimu amemwamini na anaitumikia hiyo. Huo ni mtazamo wake Baba Samatta. Pengine labda sisi tukiangalia na namna ambavyo tunawajua wachezaji hawa, Dube tumemwona Azam na ndo nafasi ambayo alikuwa anaitumikia, tumemwona Yanga hapo kipindi hiki chote, Azizi pia. Nyinyi mnaliangaziaje hili?
Ukimtumia kama Aziz Ki kama sehemu ya holding midfielder, si ndio? Unaweza ukapoteza mechi ya mpira wa miguu. Nitarejea kwenye kauli ya Gamondi baada ya kuulizwa kwamba msimu uliopita ulikuwa unatumia Max Pacome pamoja na Stefan Aziz Ki.
Na Aziz Ki.
Kwa msimu huu pia umeongezewa Clatous Chota Chama. Kwenye mfumo utawatumia vipi? Akasema kuwatumia wote kwa pamoja una uwezo wa kupoteza mechi ya mpira wa miguu. Tumeona namna ambavyo Aziz Ki amekuwa anatumika zaidi. Ni mzuri akicheza kama kiungo namba 10, either akacheza kama false number 9 au akacheza akitokea zaidi pembeni, ina maana kushoto, si ndio? Kushoto ama kulia. Kwa hiyo hizi ni position ambazo tumemwona Stefan Aziz Ki akiweza kuzitumikia zaidi. Msimu wake wa kwanza wakati anaingia ndani ya kikosi cha Young Africans alikuwa anacheza kama pembeni, namba 10 alikuwa anacheza Faisal Salum, lakini tulikuwa tunaona namna ambavyo alivyokuwa ana struggle zaidi kwa ajili ya kwenda kulitafuta box, lakini pia na kufunga. Lakini kwa msimu ambao alivyoingia Master Gamondi, kuna namna ambavyo alienda zaidi kwenda kumswitch baada ya kuondoka pia Faisal Salum, kwa sababu Nabi option yake ya kwanza kama namba 10 ilikuwa ni Faisal Salum. Kwenye eneo la double pivot alikuwa anacheza Khalid Aucho pamoja na Yannick Bangala. Ilikuwa ni ngumu kuweza kumweka Faisal Salum nje, na hata ukiangalia form ya Aziz pamoja na form ya Faisal Salum, Faisal alikuwa anaonekana kuwa bora zaidi na alikuwa anamuofa mwalimu vitu vingi kuliko Stefan Aziz Ki. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kumuona Azizi akianza mbele ya nani? Ya Faisal Salum. Lakini baada ya kuondoka Faisal Salum, nadhani ndipo ulipoanza kuingia ufalme wa nani? Wa Stefan Aziz Ki. Akaenda akachezeshwa akiwa kama kiungo namba 10, na maana akiwa nyuma mshambuliaji. Na tuliona impact yake msimu uliopita. Amefunga magoli mengi, lakini pia ametengeneza nafasi za magoli mengi zaidi. Kwa hiyo kwa msimu huu nadhani imekuwa ni tofauti. Inawezekana isiwe tu kuflop kwa upande wa Stefan Aziz Ki, bali hata Yanga. Azizi ambaye tulimuona msimu uliopita si huyu wa msimu huu, lakini hata Young Africans ambao tulishuhudia msimu uliopita si Yanga hii ambayo tunaiona hivi sasa. Inawezekana ni timu inapitia kipindi kigumu ambacho naamini pengine baadaye wanaweza wakakaa sawa na mwisho wa siku kila kitu kikaendelea zaidi kuwa bora kwa upande wao. Kwa hiyo imekuwa tofauti. Kwa nini hawa ameonekana pia naye yuko flop sana? Ni kutokana na position ambayo pengine amekuwa anachezeshwa na mtu wa mbele yake zaidi. Tumeona mechi nyingi ambazo upande wa kulia akicheza Stefan Aziz Ki pamoja na Yao Kouassi, opponent wamekuwa wanaushambulia zaidi. Kwa sababu gani? Kule anajikuta akiwa Yao peke yake. Ina maana anakuwa na majukumu mawili kwa wakati mmoja. Timu ikiwa na mpira inabidi awe ni sehemu ya kushambulia. Timu ikiwa haina mpira inabidi awe sehemu ya kuja kurudi kwa ajili ya kuja kukaba, kitu ambacho haukioni kikiwa bora kwa sababu Azizi sio mkabaji mzuri sana kwenye upande wa kikosi cha Yanga. Lakini kumekuwa kuna ahueni ukimwona akicheza Yao pamoja na Max Nzengeli, kwa sababu wakati wakiwa wanashambuliwa kuna namna unamuona Max mara nyingi huwa ana drop chini kwa ajili ya kuja kufanyaje, kuja kumsaidia Yao Kouassi. Kwa mfano huo tu ambao tumeuona, na umchukue Aziz Ki umchezeshe kama kiungo namba 6, it means kwamba inawezekana timu ikapoa kwa asilimia kubwa.
Namba 6.
Msimu uliopita tuliona baadhi ya mechi, of course Khalid Aucho anaonekana kuwa bora sana kwenye hilo eneo. Msimu uliopita Yanga alikuwa na kiungo halisia ambaye ni Zawadi Mauya. Walicheza kwenye mechi dhidi ya IF. Angalia namna ambavyo walivyokuwa na pwaya kwenye eneo la katikati. Young Africans walienda kupoteza hiyo mechi na kila mmoja alikuwa anamnyoshea kidole nani? Zawadi Mauya, kwa namna ambavyo alivyokuwa na miss zaidi kwenye eneo la katikati. What if kwa upande wa Stephane Aziz Ki, kwa sababu sijamuona kwenye hizo element kama ana uwezo mzuri wa kukaba, lakini ana uwezo mzuri pia wa kwenda kuichezesha timu. Kwa hiyo kwenye engo hiyo binafsi sikubaliani na Mzee Samatta kwenye hilo ambalo yeye ameweza kuweza kulizungumza.
Mzee Samatta
Japo amesema kwamba kama yeye kocha amemwangalia Stephane Aziz Ki, ameona ana hizo element.
amesema, lakini angalia hata kule alipotoka, alikuwa anaitumikia nafasi gani na kipi ambacho alichokuwa kabla ya kuja Young Africans.
Timu gani? Labda Lei anajua background ya Aziz Ki alipoanzia na alipo hapa hivi sasa.
Ametoa mfano huo Lei, lakini amezungumza pia kuhusiana na Prince Mpumelelo Dube ya kwamba naye pia anamuona Prince mzuri zaidi akitumikia namba 10, lakini sio Prince huyu ambaye tunamuona kama namba 9.
Well, nafikiri Prince ashawahi kucheza kama namba 10 na ni versatile player, ni mtu ambaye anaweza katumika kwenye mapana ya uwanja, lakini pia anaweza akatumika kama namba 10, lakini pia anaweza akatumika kama lone striker akisimama mbele. Kwa Prince Mpumelelo Dube nafikiri no doubt anaweza akahudumu katika hiyo nafasi kwa sababu ni mchezaji ambaye ni versatile na huwezi ukabishana na mzee Samatta katika hilo. Lakini kwenye swala la Stephane Aziz Ki, well, nafikiri yeye ni coach.
Ana ujuzi zaidi.
Yeye ameona yeye kutokana na maono yake. Unajua kila mwalimu huwa ana namna jinsi ambavyo mchezaji anamuona kwa namna ya upekee. Tunakumbuka Gadiel Michael wakati yupo Singida. Mwalimu aliyekuja Misdrop alikuwa anamtumia hadi kwenye eneo la midfield, akamtoa left back akawa anamtumia kwenye eneo la midfield na watu waka question sana, lakini aliubonda mwingi katika hilo eneo la midfield. Kwa hiyo nafikiri yeye amemuona hivyo, lakini mimi kwangu ukiniletea Stephane Aziz Ki, he's a very good player, lakini katika uzuri wake wote alionao simuoni kama Stephane Aziz Ki ni versatile player. Versatile kwa namna gani? Simuoni akitumikia nafasi zaidi ya moja uwanjani kwa zile attributes ambazo yuko nazo. Simuoni akikupa ubora wake akiwa katika eneo la pembeni. Simuoni akikupa ubora wake akiwa katika eneo la midfield wa chini. Simuoni akikupa ubora wake akiwa kama midfield 8. Namuona Stefan akikupa ubora wake akiwa kama namba 10. Yaani pamoja na ubora wake wote alionao, lakini nafasi ambayo anaweza kaitendea haki ni nafasi ya namba 10 peke yake. Kwa hiyo nafikiri mimi ukiniambia acheze chini, Stefan sio mtu ambaye anaweza akasnifu hatari. Yaani anaweza akagundua kwamba okay, sasa hivi timu yangu inaenda kushambuliwa upande fulani, naomba nikaongeza idadi ya watu. Sasa hivi timu yangu inahitaji mimi ni control tempo ama nifanye build up kuanzia chini kabisa, nipige pasi ambayo itavunja mistari. Anaweza akapiga moja, unaweza ukampata vizuri timu ikiwa na mali. Timu ikipoteza mali sasa unahitaji mtu ambaye anaenda kuishield ile back 4 ama back 3 ama back 2 ambayo itakuwa imebaki. Stefan ana hizo attributes. Tunamwona akiwa uwanjani, kuna muda anapoteza mali kufanya tu ile recovery run anakuwa ni mzito.
Inakuwa ngumu.
Lakini pia kuna muda watu wanakuwa wameshambulia ile space ambayo inatakiwa kuwepo, kwenda tu kwenda kuziba ile nafasi, amekuwa mzito. Kwa nafikiri no matter how good is he, lakini mimi simuoni kama ni versatile player. Namuona akihudumu kwenye nafasi moja na nafasi moja peke yake ndo anaweza akaitendea ufanisi. Na ndo maana Young Africans wakati wanaenda kufanya usajili kutoka ASEC Mimosas, wao walimspot akiwa kama namba 10 wa timu, na wao wakasema tunaenda kumchukua ili aje kuwa creator wa timu katika ile eneo la namba 10. Na tangia amekuja amekuwa akichezeshwa katika ile eneo. Kumbadilishia majukumu, well, inategemeana na mwalimu, lakini kwangu hana attributes za kucheza mido ya chini,
Stephane Aziz Ki.
hana attributes hizo.
Sawa, wakati huo huo pia tunaona kelele ni nyingi zaidi mitandaoni huko kuhusiana na